Ni majira ya asubuhi ya Jumamosi ya Mei 3, 2025, Waziri wa Madini wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Anthony Mavunde anazitaka kampuni za madini kuwa na kibali cha mahusiano mema baina yao na wanajamii, maana hicho ni kibali kikubwa kinachowezesha kuzisaidia kampuni zinazomiliki migodi kufanya kazi zake vizuri na kuondoa migogoro baina yao na jamii kando ya migodi.
Belong at Jabulani. And you have made us feel so strong, Jabulani.
Tulizungumza ya namna ya kujenga mahusiano mazuri na jamii inayokuzunguka. Ninyi watu wa migodi mnafahamu, kwa mujibu wa taratibu za uendeshaji wa shughuli za madini duniani, kuna kitu kinaitwa social license. Hii ni muhimu sana. Lazima jamii ione mradi ulioko katika eneo lao ni mradi wenye tija na wa kuweza kuchochea maendeleo na kubadilisha maisha ya watu. Hiyo ni muhimu sana. Tulizungumza na tukaelewana kwa urahisi sana. Ndugu zangu vijana ambao mko hapa, nataka niwathibitishie, hakuna mradi mwingine wowote mkubwa, sio Tanzania tu, katafuta katika bara la Afrika, mradi wa mgodi kufanya mahusiano makubwa na jamii hasa ya vijana na kutengeneza utaratibu kama huu mzuri kabisa. Ninyi mnaingia katika historia, ndio kundi la kwanza ambao tumeweka utaratibu mzuri wa kuweza kufanya kazi na mgodi na serikali kwa upande mwingine, ili muweze kupata manufaa ambayo mwisho wa siku yatawajenga kiuchumi na kubadilisha maisha yenu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumpongeza sana ndugu yangu Melchior na timu nzima ya Barrick kwa ushirikiano mkubwa ambao mmeutoa. Asanteni sana.
Always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
Haya yanasemwa katika mji wa Nyamongo, Tarime mkoani Mara baada ya Waziri Mavunde kuzindua mradi wa uchimbaji wa madini kwa kuwakabidhi leseni vijana zaidi ya 1736. Wapo baadhi ya wachimbaji waliokuwa na leseni wanamiliki eneo kubwa. Vibali hivyo vingi vilifutwa, nia ya serikali kuvipanga vizuri upya vibali hivyo.
Pia niipongeze wizara kupitia ofisi ya katibu mtendaji wa tume. Serikali imetoa zaidi ya leseni 39 katika jambo hili, sio jambo dogo. Pamoja na leseni za mgodi, lakini pia serikali na sisi tumetoa leseni 39, na nilielekeza leseni zote ambazo hazifanyiwi kazi hivi sasa naendelea kuzifuta na nitazigawa katika makundi ya vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu, lakini vile vile na wazee na wakina baba pia tusiwasahau, kwa sababu na wenyewe pia wanahitaji kufanya shughuli za kiuchumi. Serikali itaendelea kufanya kazi ya kufuta leseni. Tumeondoa maombi na leseni 2648 ili kuipanga vizuri nchi yetu. Wako watu wanashikilia maeneo makubwa hawafanyii kazi na kuwafanya watu wengi wa Tanzania kukosa shughuli za kufanya. Kwa tumeanza na awamu ya kwanza, tumeondoa maombi na leseni 2648 Watanzania wapate nafasi ya kwenda kushiriki kwenye uchumi kwenye sekta ya madini. Wako Watanzania wenzenu wachache, yaani mtu mmoja alikuwa ana leseni za ukubwa wa mikoa ya Kilimanjaro 4, anamiliki mtu mmoja. Mwingine naye tulimfutia maombi yake na leseni, ana leseni na maombi ya ukubwa wa mikoa ya Dar es Salaam 11, anamiliki mtu mmoja.
Nimefuta zote, zimerudi serikalini. Tutaanza kuzipanga vizuri kuwagaia vijana, wakina baba, wakina mama na watu wenye ulemavu ili washiriki vizuri kwenye uchumi huu kwenye sekta ya madini.
Waziri Mavunde akiwa katika mkutano huo uliowajaza wananchi wa Tarime jijini, wakati mmojawapo wa viongozi wa kampuni ya Barrick North Mara akiongea, kuliibuka kelele kidogo, lakini baadaye kelele hizo zilipoa, huku kiongozi huyo akiendelea kuongea.
Kijiji cha Nyamwaga kimeweza kupokea milioni 972,734,926. Kijiji cha Nyangoto kimeweza kupokea bilioni 2,584,409,117. Na kijiji cha Genkuru kimeweza kupokea bilioni 2,759,718,000 na shilingi 9. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda pia kueleza kuwa tangu mwaka 2020 mpaka sasa mgodi imetoa zaidi ya bilioni 26.6 kwa ajili ya miradi ya CSR, ambapo kwa mwaka huu tuna jumla ya miradi 101 katika kata 26 za halmashauri ya wilaya ya Tarime. Nafurahi kukujulisha kuwa miongoni mwa miradi muhimu ni utengenezaji na usambazaji wa madawati, viti na meza 9412 kwenye shule za msingi na sekondari. Mradi huu ulikwisha anza na usambazaji wa madawati unaendelea, ambapo utanufaisha shule za msingi 32 na shule za sekondari 13. Upanuzi wa mradi wa maji Matongo na kufika katika kijiji cha Kiwanja hapa tulipo utakaonufaisha wananchi zaidi ya 12,525 kwa kijiji hiki. Hii itafanya wananchi, jumla ya wananchi ambao wanaweza kupata maji safi na salama 48,000. Mradi huu ulikwisha anza na upo kwenye hatua nzuri za utekelezaji. Na pia mradi wa ujenzi na ukarabati wa barabara za vijiji kwenye halmashauri nzima ambapo kilomita 34.85 za barabara, makalavati 45 na daraja moja vitajengwa. Wakandarasi wamekabidhiwa maeneo ya mradi na wamekwisha anza na ujenzi. Utekelezaji wa miradi mingine ya kijamii upo kwenye hatua mbalimbali ikiwemo hatua za manunuzi pia.
Yeah. Huh. Yeah. Wa MC watakuja na wataenda, balozi nipo pale pale, na chati ni ile ile ya juu zaidi, na engeza chacha nduna. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kanibariki na vitu vyote navyofanya Afrika Mashariki, naongeza mashabiki wanga wote na watwanga na wapepeta kwenye stage na meremeta, nafanya mambo makubwa mapana manene, na wacha gumzo kila sehemu ili watu wote wafahamu mimi ni nani na nani na nani yupo nami, na wapa wote mitihani kwenye hii fani, siogopi wapinzani wote na waweka mizani, napima uwezo wao wawezi kufikia wangu mi, hata kwangu mi balozi niko kwenye anga nyingine, nafikiria vitu zaidi unavyofikiri kufikiria. Hii dunia inaenda kwa kasi kiasi kwamba na kuwacha nyuma, namwonea huruma hata unijaribu hizi siku za karibu, nitamharibu kama mbwana machumla. Wengi walikuwepo, sasa hivi wako wapi? Wako wapi? Balozi bado nipo, ninapanda kwenye chati, nashika ile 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 moja namba, natamba na uhakika kila mwaka wakubaki kwenye chati, yeah. Wengi walikuwepo, sasa hivi wako wapi? Wako wapi? Balozi bado nipo, ninapanda kwenye chati, nashika ile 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 moja namba, natamba na uhakika kila mwaka wakubaki kwenye chati, yeah. Kimya.
Sasa kinaongea mewapa dondoo kidogo kwenye balozi wene mkanogea, vichwa vyote vikasogea kwangu, wanangu wote wa Ilala, Sinza, Tuliza, Kinondoni na Mikocheni, Temeke na Oyster Bay, wakasema tu balozi ni mtaalam kama J. Hapo ndipo mapunga zeze wakaondoa kauzibe na vilimilimi vyote vilivyobakia lazima nivimalize, niwatulize kama mabaga fresh, mimi big dog na pose kama Inspector Haruna, ukiusugua mimi na uchuna navuna nachokipanda, balozi nashika moja namba na tamba, wanga ondokeni kwenye yangu anga, naweka yangu nanga kwenye hii bongo la mebobea kwenye hii taaluma ya fan, nashika mskan napeleka nokotaka takibidi napeleka mchaka mchaka kwenye chati nitaka jina litapaa nyota itawaka mpaka nyote mvi ya mpaka nyote mvi. Wengi walikuwepo, sasa hivi wako wapi? Wako wapi? Balozi bado nipo, ninapanda kwenye chati, kwenye chati, nashika ile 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 moja namba na tamba na uhakika kila mwaka wakubaki kwenye chati, yeah. Wengi walikuwepo, sasa hivi wako wapi? Wako wapi? Balozi bado nipo, ninapanda kwenye chati, kwenye chati, nashika ile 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 moja namba na tamba na uhakika kila mwaka wakubaki kwenye chati, yeah.
Akizungumza katika hadhara hiyo, mbunge wa Tarime Vijijini Mwalimu Mwita Waitara Mikwabe alimshukuru Waziri Mavunde kwa kufika Nyamongo japokuwa alikuwa na majukumu mengi huko wizarani jijini Dodoma.
Sio na Mika Mwamba. Yeah. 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 Yeah.
Vijana, jambo hili ni jambo kubwa, jambo muhimu sana. Niwaombe wale mtakaopata fursa. Amesema hapa ndugu Bina, kumekuwa na mtindo, jambo mnalo. Kwa mfano leo vikundi mliunda, mimi nilitarajia mkija hapa zile changamoto ambazo mnahisi mtakutana nazo katika maeneo hayo, waziri atatengeneza utaratibu muwe mnawasiliana na afisa madini na yeye mwenyewe, yaani kuwe na meza ya majadiliano. Kama utakutana na changamoto, acha kwenda kijiweni. Serikali ndio ina jambo hili, amekuja hapo waziri mwenyewe, tena hajamtuma mtu. Kwa maana yake hiyo ni fursa kwenu, ukiwa na changamoto kuwa na mawasiliano. Mimi leo niombe ili mambo yaweze kwenda sawa sawa.
Akimalizia maelezo yake, Mheshimiwa Waitara alimpongeza mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Alfred Mtambi kwa kutatua kero kadhaa za watu wa mkoa wa Mara ikiwamo katika masuala ya afya, miundombinu, elimu na mambo mengine. Akisoma risala ya mradi huo, Mhandisi Amini Msuya ambaye ni afisa madini wa kanda hii alisema kuwa mkoa wa Mara kwa mwaka wa fedha wa 2024 2025 wamepangiwa kukusanya bilioni 210 na wanahakika lengo hilo litafikiwa. Shabaha ya mradi huo ni kuwapa vijana uwezo wao wa kuchimba madini wao wenyewe na kuondoa tatizo la vijana kuvamia mgodi ambalo hilo limekuwa likihatarisha amani ya wilaya ya Tarime na mkoa wa Mara.
Ndege zinatua hapa kibinadamu tu, na wenyewe wanasema hivi, na sisi mbona tubaki kuwa wapenzi watazamaji? Unachokifanya leo ndugu yangu Bariki Melkiori na wenzako, hichi ndo hasa kinapaswa kufanya. Wananchi lazima na wenyewe pia walukiwe na umati wa kule migodini, ili na wenyewe waone thamani ya kuwa na mgodi mkubwa kama huu ambao uko hapa katika eneo lenu. Kwa mmefanya vizuri, mradi mzuri. Naamini mradi huu utasaidia kutatua changamoto za ajira kwa vijana na utatusaidia sana kuhakikisha vijana wetu wanapata fursa ili maisha yaendelee.
Tuache migogoro. Mheshimiwa Waziri, katika maeneo yetu ya wachimbaji madini, hata hawa uliowapa leseni, tatizo kubwa ni migogoro. Ndani ya wachimbaji mle ndani kuna wengine kazi yao hawachimbi, kazi yao ni kubeba watu na kupeleka Dodoma, ni kubeba watu na kupeleka fulani, kuchonganisha wenzake. Watagutuka he, kazi yake ni kuwachonganisha. Kama tutakubali migogoro, hata hivi viwanja tutakavyokuwa tumepewa havitakuwa na tija. Vikundi vingi vimepewa maeneo kwa ajili ya kuchimba, lakini matokeo yamekuwa hasi. Na ukifuatilia kwa nini matokeo yamekuwa hasi, ni kwa sababu ya migogoro. Lakini la pili amelizungumzia mwenyekiti wetu wa vijana, swala la mitaji. Mheshimiwa Waziri wetu wa Madini, nikupongeze, wakati unaingia ofisini mwanzoni tu ulianza na mabenki, tukazungumza na mabenki. Lakini nachosikitika, pamoja na kwamba wanaendelea kutoa mikopo, lakini nao wameanza kuwekaweka siasa kwenye pesa. Hebu waambie watoe hela watukopeshe, tukisha kopeshwa pesa tutanunua teknolojia, tutanunua vifaa na tutakompiti na makampuni makubwa. Lakini swala la tatu.
SHI RKO Shirko Media.
Natamba, natamba, ah. Kilichonishawishi upole wako na heshima yako. Wazazi wangu wamekusifia sana kwa tabia yako, sura yako ya upole inanivutia, shepu twiga mwenda pole najivunia. Oh, tupeane mapenzi iwachome, na kama namba waisome, hata tukigombana wasione, washike jembe wakalime. Mapenzi mazuri wakutane wawili wanaopendana, sizidishe washauri, watasababisha tuje kugombana. Ae. Angalia shepu kawe Masepetu, angalia jicho Hamisa Mobetto, karangi kake Elizabeth Michael, yani we mrembo, wallahi nachukua jiko, wino wangu wa milele, nauza dagaa ili ninunue motoka nikuridhishe, unanipa furaha na nguvu ya kusaka chapani sikuangushe. Tuna nyota ya Adam na Hawa, oh, tunavyopendana hata wakituchukia ni sawa. Oh, tuaminie mama, wanaona umenipa dawa. Oh, wanaongea sana, chunga usije kuota mbawa. Oh, ukana cha dailema tabiri pweza penzi litafika mbali, nacheka Kiingereza maana nacheza ya watu natupia mbali. Jamani, tabiri pweza penzi litafika mbali, kwa kweli hamtoweza, maana nacheza ya watu natupia mbali. Basi baby nikumbatie mama, angalia shepu kumbatie, kawe Masepetu, angalia jicho Hamisa Mobetto, karangi kake Elizabeth Michael, yani we mrembo, wallahi nachukua jiko, wino wangu wa milele milele.
Mradi huu unawanufaisha vijana 1736 kutoka vijiji 13 ambapo leseni 106 zimetolewa, huku ugawaji wa leseni hizo utaendelea kulingana na hali itakavyokuwa, kwa kuwa mradi huu ni endelevu, huku wakishirikiana na taasisi zingine binafsi na za umma. Katika hafla hii, meneja mradi wa Barrick North Mara alipewa nafasi pia na kuongea.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mwezi wa 4 mwaka huu tuliwasilisha kwako barua yetu tukikuomba uingilie kati suala la utoaji wa ardhi kwa ajili ya upanuzi wa shimo la wazi la Nyabiraba. Hadi leo waguswa wa mradi 598 kati ya 728 waliofanyiwa uthamini tayari wamechukua fidia zao, na hiyo ikiwa ni asilimia 82. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia kuna waguswa 130 ambao hawajajitokeza kuchukua fidia zao na kupisha shughuli za mgodi. Pia waguswa 11 waligoma kufanyiwa uthamini, na tunaamini kabisa kwa mamlaka ambayo umepewa Mheshimiwa Waziri, unaweza kutusaidia kuingilia kati kuhusiana na suala hili ili shughuli za uchimbaji zisiweze kusimama. Kuhusiana na swala zima la uvamizi, wizi na uharibifu wa mali za mgodi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ujumla uvamizi umepungua kwa kiasi kikubwa, ila karibuni pia tumeweza kuona kwamba kuna wimbi la uvamizi ambalo limeanza kurudi tena na bado matukio ya uhalifu na wizi yanaendelea. Huku tukiendelea kushirikiana na serikali kutafuta suluhu endelevu, tunazidi kuomba viongozi kuendelea kukemea uhalifu na kuhakikisha wahalifu wanachukuliwa hatua za kisheria. Hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa napenda kurejea kutoa shukrani za dhati kwako kwa kufika North Mara kwa mara nyingine, na nipende kuendelea kukukaribisha wakati mwingine tena. Asante.
Hoja ya migodi mingi hapa Tanzania imekuwa ikiwekewa fensi, na jambo hilo liliibua hoja kuwa swala la mahusiano mazuri baina ya wamiliki wa migodi na jamii husika kando ni jambo la msingi, kwani katika mataifa mengine mathalan China, migodi imekuwa wazi. Maana yake kumekuwa na mahusiano mazuri baina ya wamiliki wa migodi na wananchi kando ya eneo hilo. Mkuu wa mkoa Mara Kanali Evans Alfred Mtambi kwa nafasi yake akizungumza katika hadhara hiyo alisema kuwa anapokea pongezi zote zilizotolewa hapo kutoka kwa wananchi wa Tarime wakiongozwa na mbunge wao wa Tarime vijijini Mheshimiwa Waitara, lakini pia pongezi hizo zote yeye anazibeba kwa niaba ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Waziri, niruhusu nitumie fursa hii kwa namna ya pekee sana nimshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya sita kwa ujumla kwa sera nzuri za uwekezaji ambazo zimesababisha au zimewawezesha wawekezaji kutoka maeneo mbalimbali kuwekeza katika nchi yetu, na sote tumekuwa tukishuhudia faida mbalimbali, nyingine zimesemwa hapa, ambazo Watanzania wanazipata kutokana na uwekezaji huo. Bila sera madhubuti ambazo zitavutia uwekezaji na wawekezaji, pengine leo tusingekuwa hapa katika hali hii. Lakini pia naomba nitumie fursa hii kukupongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa namna ambavyo umekuwa ukijitolea kutusaidia wanamara katika tasnia ya madini pale tunapokuwa tumekabiliwa na changamoto mbalimbali. Sote tunakumbuka tarehe 30 mwezi Mei 2024 ulijiunga nasi ukiwa umeambatana na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani wakati ule, Mheshimiwa Injinia Hamad Masauni, katika eneo lile la Mrwambe. Katika kikao kile mlizungumza mengi, lakini uliwaahidi vijana hawa na ndugu zangu hawa wa Nyamongo kwamba serikali itakaa na wachimbaji na mmiliki wa leseni hii ya Barrick North Mara Utaona basi uwezekano wa wao kuachia baadhi ya leseni ili wapatiwe wachimbaji wadogo. Leo tunaliona hilo likitimia. Hiyo ilikuwa ni njozi ya uongozi wa mkoa wa Mara, kwani tulikuwa tunaona bila vijana hawa kuwa na kazi ambayo itawapatia kipato halali hususani ya machimbo, tuliona bado tutaendelea kuwa na changamoto. Leo nafarijika kwamba mmefanya hilo na sasa tumekutana kwa ajili ya kuwapatia leseni hizo wakachimbe wapate fedha. Siku ile niliwaambia kwamba atakayeenda kuvamia mgodi akakumbana na yanayotokea huko atakuwa amepishana na basi la mshahara. Sasa niwashukuru vijana wengi walikuwa wastahimilivu, wamesubiri na sasa hawajapishana na basi la mshahara, bali wanataka kupanda kwenye basi la mshahara sasa wakakae na fedha. Niliwaambia siku ile kwamba ni ndoto na njozi ya serikali ya mkoa kuona tukipata mabilionea wa Kitanzania wakitokea Nyamongo hapa. Sasa tunaiona ndoto hiyo ikienda kutimia. Nikuombe kama walivyokuomba na wazungumzaji waliotangulia, tusiishie kwenye kutoa leseni tu, bali twende na kwenye kutoa technical support.
Uzinduzi wa mradi wa uchimbaji wa madini kwa vijana unafanyika sambamba na Waziri Mavunde akitekeleza agizo la Katibu Mkuu wa CCM Taifa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi alilolitoa Nyamongo Tarime vijijini wakati wa ziara yake ya mkoa wa Mara kuwa waziri husika afike katika mji huo na asikilize na kujibu baadhi ya hoja za wananchi wa Nyamongo ikiwamo mgawanyo wa mirabaa ya madini. Katibu Mkuu Nchimbi alitoa agizo hilo wakati akielekea katika maadhimisho ya miaka 61 ya muungano baina ya Tanganyika na Zanzibar Aprili 26, 2025 Serengeti mkoani Mara.
Ndugu zangu, hawa ni wananchi, wana mioyo ya nyama, wana matamanio, wana hisia. Katika hali ya kawaida ya kibinadamu, mkiwa mnapitisha magari yenu yale makubwa ya michanga inapita hapa, ndege zinatua hapa, kibinadamu tu na wenyewe wanasema hivi, na sisi mbona tubaki kuwa wapenzi watazamaji? Unachokifanya leo ndugu yangu Bariki Melkiori na wenzako, hichi ndo hasa kinapaswa kufanya. Wananchi lazima na wenyewe pia warukiwe rukiwe na umati wa kule migodini, ili na wenyewe waone thamani ya kuwa na mgodi mkubwa kama huu ambao uko hapa katika eneo lenu.
Hii nyingine tena kwa wote watu wanaopendana. Hii nyingine tena kwa wote watu wanaopendana.
Usiku wa leo naweka wazi ninavyokupendaga wewe, African beautiful girl, kwa kweli umeumbika. Uzuri wako nje paka ndani, majirani wanaona kero. Changu chako yani burudani, kwa kweli nimefall in love. Nimezunguka kila bara kama wewe sijaona, niko radhi kutupa pesa mali tukazunguke dunia. Marafiki, baba, mama, nimeshapata chaguo langu, tunafunga ndoa, tutaishi kwenye shida na raha. Visokoro kwenye wenye roho mbaya, pelekeni habari. Ayawi, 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 leo yamekuwa vishawishi tamaa. Mola Baba bado tulinde, mwongozo
Sana kwenye ndoa yetu. Baba, mama, nimeshapata chaguo langu, tunafunga ndoa, tutaishi kwenye shida na
Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara.
Hey. Siombi kweli ni kwache napo kwa viapo vyote, tafsiri ya hili goti ni ahadi ya kuzeka wote. Unielekeze kama utahisi nakosea, nivute unirudishe ka ukiniona napotea. Mama wa familia, basi kiguna njia, unitunze mino nangu ambao ni wanao pia na nisikia yanakuingia.
Mimi na wewe ni jeshi, wezi tushinda dunia. Na I mean it, darling, let's do this. Tusukume siku, miezi, miaka, promise you gon' love it. Ingekuwa amri yangu hata kifo kisingetutenga. Nisha sone kiumbe mwingine zaidi ya mimi na wewe maisha.